Tunakuomba katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Mwongozo wetu wa miezi ambayo inakuja minne tunasema divine positioning, personal responsibility. Tuigitwo ni Ngai mahinda maya ni twike undu. Tumewekwa na Mungu wakati huu tufanye jambo. Kama Mungu amekuweka, kuna nafasi yako ya kufanya jambo. Na katika kitabu hii ambao tumesoma, Esther imeandikwa wakati ambapo ni miaka 100 baada ya wakati ambapo kulikuwa na exile ile ya Babylon. Sababu kuna watu walipotolewa Babyloni walibaki huko. Basi Persian wakachukua ushukani wakaanza kuongoza. Wanaoongoza sasa hapa ni the kingdom of Persia. Na hapo ndipo walipobaki wale waliobaki kule katika mateka. Na wakiwa katika hali ile, kulikuwa na mfalme anaitwa Xerxes ama Ahasuerus, whatever it is, moja ya hizo, both names ni zake. Na huyu mfalme akawa anaambiwa na Haman, kuna watu nimewaambia wanishujudu wanakataa, ningetaka utoe amri kwamba wote wafanye nini? Wauawe. Na hapo ndipo Mordekai alisikia. Aliposikia mambo hayo ya kuuawa watu wao, basi akavaa nguo za sackcloth, nguo za maombi, na akazivaa akaenda katika geti ya mfalme. Na wakati ambapo Esther aliambiwa hayo maneno, akamtumania aje, hata akamtumania nguo mzuri avae akuja, akasema hawezi kuvaa hiyo nguo. Basi akatumana kwake akamwambia, watu wetu wanauawa na waharibiwe, na wewe hujui ni kwa nini uko katika ufalme wakati kama huu. Ukinyamaza, Mungu ataleta ukombozi kupitia kwa mtu mwingine. Wewe na familia yako mtakwisha. Mnasikia hiyo maneno? Haujui ni kwa nini Mungu amekuweka nini kwa nafasi hiyo wakati kama huu. Bwana asifiwe sana. Basi vile tunaitwa sasa ni kusema kwamba Mungu ametuweka katika nafasi zetu kwa kusudi yake. Na wewe hauwezi nyamaza, you have to be personally responsible. Usimwachie Mungu. Mungu ameshakuweka wapi? Hapo. Basi Esther akaambia Mordekai, kama ni hivyo basi endeni mkafunge na kuomba, sababu nikienda kwa mfalme kama hajaniita nitakufa. Na hii siku 30 hajaniita. Can you imagine mundu na mutumia yake na ndetagwo? You can imagine that challenge. Hajaitwa siku ngapi? 30 days. Kwa hivyo lazima muombe ili nikienda mbele yake, kama nikufa nikufe, nikiwa hai niwe hai. Kwa hivyo niombeeni. Wakamuombea na Esther akaenda mbele za mfalme na ushindi ukapatikana. Semeni amen. Na ndiposa tumechukua mwongozo huu wa kusoma neno la Esteri, na kila mmoja wetu atasoma. Esteri iko na 167 verses. We have 150 days to read. Hivyo ni kusema is about 1.5 verse every day. Nani hapa hawezi soma fungu moja? So ningetaka msome hii month ya February na March, mmalize hiyo kitabu. Amen. Ikiwa njia moja ya kutembea safari ya kumjua Mungu. Amen. Basi we are divinely positioned. Mwambie mwenzako hashtag divine positioning, personal responsibility. Hiyo ndio hashtag. Kwa hivyo tukutana kule Mushata Town, unaniambia hashtag divine positioning, personal. Hebu mwambie tena kama hujui hashtag ni kusema nini. Amen. Hiyo ndio safari. Hashtag divine positioning, personal responsibility. Basi Mungu ameweka sisi wote katika hali kwa purpose. You are not an accident. Katika hiyo boma yako, you are not an accident. Katika hiyo kazi ambayo unafanya, haukuingia huko kwa bure. Kuna kusudi ya Mungu yako katika hiyo familia. Kuna kusudi yako mahali unafanya kazi. Kuna kusudi yako ya kuishi Banana na Moshadha na kunaitwaje huko kawaida? Kunaitwa kawaida huko kote. You have a legal standing ya kuwa mahali huko. Watu waache kukaa ni kama wanakalia kiti na upande. Kama uko kwa boma yako, kalia na pande zote mbili. Amen. Sababu ni kwa usikaekae ni kama mguu mmoja iko nje na mguu mmoja iko ndani. Because God has put you there for a purpose. Amen. Mungu haweki mtu mahali just for the sake of it. Hajanileta Banana sababu mimi ni mchungaji kama mule mwingine, ati sababu kulikuwa na transfer, lazima huyu atoke hapa aende pale. Hapana, kila appointment iko na ile jambo Mungu anataka watu wajue. Amen. Na ikiisha unatembea.
Si sasa Mary alimaliza kusudi yake akaondoka. Mungu hufanya hivyo katika kila wakati, hata kama ni PCEA inatumana sio PCEA, PCEA inatumiwa na Mungu kutuma watu. Haleluya. Basi wapendwa katika Bwana, some of these positionings are tough. Wengine wenyu mnapitia hali ngumu sana katika boma zenyu, katika kazi zenyu, lakini God has not promised kwamba maisha yako itakuwa rahisi. Utakaa hapo na hiyo mambo. Hamjasikia? Some positions are dangerous. Unaweza kuwa wewe ni askari, unatembea na bunduki na karibu uwawe, utafanya hiyo kazi hapo Mungu amekuweka kule. Some positions are risky. Unaweza kaa ni kama mtu ambaye anasukumwa hapa na pale. Even some positions are a sacrifice. Kuna watu wengine kuamka ni neema tu. Kwenda kazi ni neema kwa sababu you always sacrifice. Hata watoto wetu unaenda shule na unavumilia hiyo shule. Mmeona watu wanaenda shule sasa hata bila chochote, si ndio? Mmeona? Sababu kuna shida ambazo tunazopitia. However, the Lord is saying you are divinely positioned. Bwana asifiwe sana. Now, what are these positions that God has put us? Mungu ametuweka kwa hali gani? Wengine ni katika karia zetu. Wewe ambao Mungu amekupatia kazi ya biashara, uko pale kwanza kuhuduma, namba mbili kuuza vile unauza. Hey, hey. Kama umeandikwa kazi kwa serikali, wewe kwanza ni mtu wa serikali ya mbinguni kabla ya serikali ya Kenya. Sababu hiyo serikali inaweza kukufuta na Mungu hawezi kukufuta. Bwana asifiwe sana. Katika ile kazi ya ulezi, wale walezi wako hapa, wazazi ambao wako na watoto, Mungu amekupatia nafasi ya kumlelea watoto, is divinely positioned. Hawa watoto itafika wakati waondoke kwa nyumba yako waende. Sasa hii tuko mimi na mke wangu peke yetu kwa nyumba, tunaangaliana tu hivyo. Sisi wawili, watoto wamekwisha ondoka. Na wale wako na watoto wadogo, it is divinely positioned for you to help them become better people in this life. Hallelujah. Kwa hivyo wapendwa, hata katika nchi hii you are divinely positioned. Na mimi nawaangalia na nitakuwa hapa mkichaguana. Nitakuwa nikiwaangalia kama mtachagua wauaji katika nchi yetu. Nitakuwa nikiwaangalia. Hello? Kwamba mtu anaweza kuua watoto wenyu na mmrudishe kwa serikali tena. Mimi nawaangalia. I'm checking you. Ninawaangalia. Mimi nawaangalia. Because you are divinely positioned ukiwa na kura yako. Na mtu yeyote ambaye ako hapa na hana kura, hatumtapatia Holy Communion. Amen? Because it is only your vote that can vote in someone and vote the other one out. You are divinely positioned for this country. Nchi hii itaongozwa vile nyinyi mnataka, sio vile viongozi wanataka. Kuna tofauti ya ng'ombe na mkia. Ng'ombe ndio inayozungusha mkia. Mkia hauzungushi ng'ombe. Nchi hii yetu ya Kenya, wa viongozi wetu ni mkia. Sisi ndio nini? Ng'ombe yote. Lakini tumezoea kuzungushwa hivi na sisi ndio ng'ombe. Sababu sisi tumeamua kuwa watu ambao hawajui you are divinely positioned. Na mimi nangoja, kura yangu iko tayari. And you better lose your vote than lose your conscience. Afadhali nitupe mtu, kama last time wakati mlichagua Ruto, kura yangu ilipotea. Ilifanya nini? Lakini mimi huwachekelea sana mliomchagua nyinyi, sababu ya vile mmeumia. Afadhali kura ifanye nini? Ipotee kuliko uweke mtu kwa ushukani ambaye ataharibu nchi hii ama constituency hii. Mnanisikia? You are divinely positioned. Can I hear an amen? Kila mtu ameitwa na Mungu na amewekwa wakfu kwa kazi ambayo Mungu amekupatia. What is your responsibility? Let us not resign to fate. Usiamke asubuhi useme okuria Ngai arĩndoria. Hapana. Ni kazi yako kabla ulale usiku kuuliza kesho naenda wapi na wapi na wapi. Unajipanga mapema because it is your responsibility. Kama wewe ni mtu wako shule, ni vibaya sana mwanafunzi kufanya assignment mara ya mwisho. Fanya mapema. Watoto wale wako hapa mko shuleni, mtu afanye homework mapema. Kuna kufanya homework saa 6 ya usiku. Sababu lazima ujipange, it is your personal responsibility. Hallelujah. Msikae kama watu wanasema acha tungoje tuone. Hapana. Lekeshume nene. Hapana. Lazima sisi tuchukue usukani, tujue kwamba maisha yetu iko mikononi mwetu na mkononi mwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kuna situations ambazo zitakuja ambazo zinatusukuma tunyamaze. Women who are here, You cannot be molested sexually, young girls here, by men and you shut up. You must speak out. Men who are here, huwezi piga pigwa na wanawake. Hello? Na unanyamaza tu. You must speak out. Sema nini huragwo muthenya ukai mundeithure. Hallelujah. Ni lazima mtu achukue responsibility. Hii mambo ya kunyamazia ilikufa na Moi. Hamjasikia hiyo? Najua Kibaki alituletea masomo ili tuwe watu sharp. Wanaweza fikiria. That is why our Gen Zs are intelligent and sharp. They don't give a damn to nonsense. Because they came when there was free primary and they are sharp. Lazima tuwe watu sio wa kunyamaza, ni kuongea mafikira yako. Hata mimi nikikaa hapa hii parish siwezi nyamaza ati mnipeleke huku na huku. Lazima niwaambie hiyo ndio direction tunatembea. Amen. Amen. Na usipotembea shauri yako. Divine responsibility. Amen. Basi maombi yangu ni haya. In your personal responsibility, do not be selfish. You know we are in an age of selfie. Selfie, eh? Mtoke kwa selfie, ugeuze kamera upige watu wale wengine picha. Mwambie mwenzako toka kwa selfie. Amen. Mambo yako sio yako peke yako. Kuna watu wengine wanahitaji usaidizi wako. In your personal responsibility, you must minister to other people. Hallelujah. Wacha niwaambie wapendwa katika Bwana. Mungu hata kuweka hapo milele na milele. Sasa Raila ako wapi? Can he help us? Aliwekwa hapo atusaidie, akakula pesa, akatajirika, sasa ameenda. Si ameenda? Hakusaidia au sio? Hata wewe hauko hapa forever. Kuna wazazi tulikuwa nao walishaondoka, haisaidia watoto sasa. Kwa hivyo God has put you there for a season. And when the season is over, atakuuliza ulifanya nini. Sermon finished. Imeisha. Sermon finished. Namalizanga hivyo. Amen. Na nimeshawaombea mahitaji, hakuna mambo mengine. Mungu amekwisha sikia maombi yenu. Sasa leteni sadaka hapa. Na ile mataa ilikuwa inaletwa iletwe hapa. Yote pamo. Wazee wa kupokea mataa pale. Dikoni wa kupokea sadaka pale. Ndumere uguo